Karibu tena katika kipindi cha neno la Mungu. Kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na nisome kitabu hiki cha Timotheo sura ya 4 ule mstari wa 11 na wa 12, nikiwa na ujumbe mzito sana kwa ajili ya vijana wa Tanzania nzima. Vijana wa Tanzania nzima tunapoelekea kipindi cha uchaguzi, kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na nisome maneno ya Mungu haya yatakayotusaidia kubeba huu ujumbe kutoka kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ile sura ya 4 mstari wa 11 na wa 12. Maandiko yanasema, mambo hayo uyaagize na kuyafundisha. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo, bali uwe kielelezo, bali uwe kielelezo kwa waaminio, kwa usemi, kwa mwenendo na kwa upendo na imani na usafi. Maneno haya mazito ambayo Mungu aliyaweka ndani ya moyo wa mtumishi wa Mungu anayeitwa Paulo, akimwandikia mwanaye wa kiroho. Yeye Paulo alikuwa baba, ingawa hakuoa, ni baba alimzaa kwa njia ya neno. Anamwandikia mwanaye Timotheo akimwagiza maneno haya uyafundishe. Na mimi nataka nizungumze kwa niaba ya vijana wote wa Tanzania katika kipindi hiki tunachoelekea uchaguzi. Hatupigi kura, hatutumii haki ya kupiga kura kwa kutumia marungu, mapanga, mashoka wala silaha yoyote ya jadi. Tutaitumia haki ya kikatiba. Narudia tena, hatutumii marungu, mashoka, mapanga wala silaha yoyote ya jadi kupiga kura, bali tutaitumia haki yetu ya kikatiba, maana sisi ni vielelezo. Timotheo anaambiwa wewe ni kielelezo. Kwa sababu hiyo, kijana yoyote aliye safi, aliye mzalendo, kauli mbiu yetu kijana mzalendo ni haki yetu ya kikatiba kupiga kura. Na tunakiri hatupigi kura kwa kutumia mapanga wala marungu wala mashoka, bali kwa moyo wa uzalendo tutaitumia haki yetu ya katiba kupiga kura na kuwa kielelezo kizuri kwa usemi na mwenendo na upendo, kwa faida ya vizazi vyetu sisi wenyewe na vizazi vijavyo, kwa kutii sheria bila shuruti, ili tuweze kula mema ya nchi. Taifa letu linayo mema ya nchi, na mema haya yamewekwa kwa ajili yetu vijana. Na kwa sababu hiyo tunapotii sheria bila shuruti, tunapotafuta ile haki ya kikatiba, haki ya kikatiba inatufanya tufike hatua ya kula mema ya nchi ambayo Mungu aliyaweka katika taifa letu la Tanzania. Unisikilize, sisi maandiko yanasema mwana mwenye hekima humsikiliza babaye. Kumbe mwana mwenye hekima ni yule ambaye anajiepusha na kampeni zenye hamasa ya fujo. Ni yule ambaye kabla ya uchaguzi anajitambua na anaweza kutunza umoja wa kitaifa. Huyu ndiye kijana ambaye ni kielelezo. Huyu ndiye kijana ambaye anajitambua. Huyu ndiye kijana anayeepuka, anayejiepusha na uchochezi wao wote ambao unasukuma kuvunja amani ya taifa la Tanzania. Kuivunja amani ni dakika chache, kuirudisha amani inachukua muda. Lazima tuwe kielelezo. Kama ambavyo tunatambua taifa letu la Tanzania lina watu mbalimbali ambao na wao wana haki zao za kikatiba, wakiwemo walemavu, wakiwemo vipofu, wakiwemo viziwi, ambao yakitokea machafuko hawatapata ile haki ya kikatiba ya kuendelea kufanya shughuli zao za halali, maana pakichafuka hawatakuwa na usalama. Kipofu hawezi kuona anakokwenda, kiziwi hawezi kujua kama kuna bomu linalia, kiwete hawezi kukimbia. Kwa hiyo kwa hali ya namna hiyo, kijana, ni kipindi cha kujiepusha na kampeni yoyote na hamasa yoyote inayotokea ya fujo ambayo itakuingiza kwenye mabaya. Kwa kuwa mimi ni kijana na wewe ni kijana, nasema haya ili utambue ya kwamba tunayo haki Ya kikatiba ambayo tunaweza kuifanya. Kumbuka tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka 2020 ni siku ya kupiga kura. Hatupigi kura kwa mapanga. Maandiko yanasema Mungu ametupa akili ili tumjue yeye aliye wa kweli. Lakini pia maandiko yanasema Mungu ametupa akili ili tujue wakati na yatupasayo kutenda. Kumbe akili Mungu ambayo ametupa inatupelekea kuingia kwenye uchaguzi tukijithamini na kuwathamini wengine. Inatupelekea kuingia kwenye uchaguzi tukiwa kielelezo kwa kuutunza umoja wa kitaifa na tukitazamana kwamba sote ni ndugu. Kama kuna jambo la thamani ambalo Mungu amelifanya Tanzania ni kuondoa ule ukuta wa makabila. Leo hii Mchaga anaoa Mpare, Mchaga anaoa Mhehe, Mhehe anaolewa na Mnyiramba. Makabila yamekuwa mchanganyiko, ni intermarriage. Kwa staili ya namna hiyo, maana yake sisi sote ni ndugu. Tunapozungumza Tanzania, maana yake tunaongea watoto wa baba mmoja. Hakuna mtu unaweza ukamuondoa ukasema huyu ni wa kule, huyu ni wa kule, tofauti kabisa na mataifa mengine. Kwa sababu hiyo basi, katika kuutunza umoja wa taifa, maana maandiko yanasema tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja, ni kama mafuta mazuri yanayoshuka kichwani, yashukayo ndevuni, yanashuka hata upindo wa mavazi yake. Maana huko ndiko Mungu alikoamuru baraka. Kuna baraka ambazo zimeamuriwa katika kuwa katika umoja, katika kunia mamoja. Ninarudi katika kauli mbiu yetu. Kauli mbiu yetu, hatupigi kura kwa kutumia mapanga, marungu wala silaha yote ya jadi. Hatutachochewa na yeyote kwenda kumwaga damu, maana sisi tunajua ya kwamba damu ya mwanadamu huwa inadai kisasi. Hatuwezi kufanya kinyume na hapo. Unisikilize. Timotheo wakati anaelekezwa aliambiwa na Mungu, anaambiwa kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu Paulo, ambaye ndani yake Roho Mtakatifu alikuwa amejaa. Maana Paulo ndiye aliyeandika nyaraka nyingi kuliko mitume wengine wote. Anamwambia, mwanangu, haya uyaagize na uyafundishe. Ninafundisha amani, ninafundisha utulivu na kuitumia haki ya kikatiba. Ni haki ya kikatiba kwenda kupiga kura na ukamchagua umtakaye. Ni haki ya kikatiba kwenda kupiga kura bila kutumia silaha yoyote ya marungu, ya mapanga, ya mashoka ama silaha yoyote ya jadi ambayo inatokana na uchochezi wa roho ya mauti ambayo adui ameiandaa. Ninasema Mungu wa amani aendelee kuihifadhi tena Tanzania kama jinsi ilivyoandikwa. Mungu akubarikie na akulinde. Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Mungu akuinulie uso wake na akupe amani. Amani tuliyo nayo sio amani ya kibinadamu, ni amani ya Mungu aliye hai. Hakuna zuri tulilolifanya mbele za Mungu la kutufanya tuwe na amani hii, isipokuwa Mungu ametupenda kwa upeo. Yeye alitupenda tungali wenye dhambi. Tukae kwa amani na tufikie hatua njema ya kufanya uchaguzi kwa amani. Tutakiane amani kijana. Mungu akubariki.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando, opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.